Wananchi wa eneo la Leki Tatu lililopo katika halmashauri ya wilaya Meru mkoani Arusha wamekusanyika nje ya ofisi za mkuu wa wilaya ya Arumeru wakiziomba mamlaka ruksa ya kuzika mwili wa mpendwa wao katika makaburi ya nyumbani kwao. Kwa mujibu wa wananchi hao, mapema leo baadhi ya ndugu wa marehemu walifika mochwari kuchukua mwili kwa ajili ya mazishi, lakini walizuiliwa kwa maelezo kwamba eneo wanakotaka kwenda kuzika mwili huo limepandishwa hadhi na kuwa mji mdogo Usa River, hivyo kuna eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya shughuli za mazishi. Hali hiyo ilizua maswali mengi miongoni mwa waombolezaji. Baadhi yao walihoji ni kwa nini wengine wanaruhusiwa kuendelea kuzika katika maeneo ya nyumbani kwao, huku wengine wakitilia shaka hadhi hiyo ya mji mdogo, wakidai kuwa huduma za msingi kama maji safi bado ni changamoto kubwa kwa wakazi wa eneo hilo.
Ngombora Petro Kitomari, huyu ni mjukuu wangu, mjukuu kabisa wa tumbo langu, uzao wangu. Sasa nimeona, nimeangalia kila mahali wanasika, kila mahali tunasika, manake mimi niko Manyata na Leki Tatu ni ya kwangu. Maana sasa nimeona Jumatatu hiyo nimeachana na mwili mwingine tu Jumamosi. Jumatatu nipate mjukuu amefariki kule. Nimwambie binti yangu tutafanyaje? Tukaangalia, tukarekebisha mambo ya nyumbani, tukapata nauli za kwenda wapi? Kuchukua marehemu aletwe wapi? Sasa marehemu tumeshamleta. Huyo mjukuu nitamfanya nini? Hawa nataka kuliwa nyama, nione pale moshari wa mkatekate kashumbari wale, mimi niende nyumbani tu na kilio changu. Huyo mama atusikilize tunavyowasikiliza. Mazishi tumeshaandaa. Tulipomaliza kuandaa, tukatuma sasa vijana na wenyewe vijana wa kike na wa kiume, mkaniletea mjukuu mwenzenu. Wameenda, ndio ikaja taarifa ya simu ikasema wamezuiliwa na mama aliyomzaa mtoto. Amepelekwa wapi? Na mjomba wake wako kituoni. Sasa jamani, tutasaidikaje mnavyotuona sisi? Hatujajua, ndio tunataka tujue maana ya kuwapeleka kituoni watu waliofiwa. Mimi kama bibi nilikuwa nyumbani eti ninyamaze kimya pale nyumbani ningoje niletewe marehemu. Sasa jamani, ninalia na hii Tanzania yangu. Mimi mbona nahamasisha watu mrudi CCM yetu, nchi yetu iwe na amani. Nchi yenye amani ndio nchi ya kuninyanyasa mimi bibi kama mimi jamani. Nimekufa, nimetoka wapi huko? Twendeni mpaka huko mahali nimetokea na huu mguu. Sina hata na usafiri. Na mkilio cha mtoto wangu mjukuu wangu tumboni. Naomba amani tu, nipewe mjukuu wangu nikamzike kama watu wengine wanavyozika. Kama hamna basi
Ikitokea wakasema kwamba mkamzike manispaa na kaburi mmeshachimba nyumbani, utakubali?
sitakubali. Sitakubali kabisa. Sitakubali. Na wiki ile tarehe 10 na ngapi nilisika mjukuu ambaye ni mtoto, ni shangazi yangu. Alifia pale Ganga, akaacha mtoto wa siku hii nimemzika pale nyumbani kwa baba yake. Kwa hiyo sina amani ya kusema sasa hivi niondoke hapa na maiti nipeleke wapi? Sipeleki. Maiti labda wabaki nayo, waende wakasike mahali popote wanakojua. Mimi sina la kutoka hapa leo, ni hapa ni leo, nikae hapa, nifie hapa. Ndio maana sasa nataka hata jamani, mngenisaidia niongee hata na huyo mama huko juu. Niongee na huyo Mama Samia. Mama Samia atakuwa na umri kama wa kwangu kweli? Namuomba kabisa jamani, namuomba anihurumie, anione, haja akiniona unyonge wangu atajua. Wengine wote nimesika kule nyumbani. Kwa nini huyu mjukuu tu asisikwe nyumbani?
Yaani tuna uchungu kwa sababu mtoto wetu amesafirishwa kutoka Dar ili kwa ajili ya kuja kustiriwa kwenye makaburi ya nyumbani. Amefikishwa mochwari ya Liganga, imetokea vurugu kwamba haturuhusiwi kuzika kwa sababu ni mamlaka mji mdogo, na kule kwetu hatuna miundombinu ya kuonyesha ni mamlaka mji mdogo, kwa sababu hakuna maji ya bomba, tunakunywa maji ya korongo na ya mto na mifereji. Hakuna barabara wala umeme hakuna, wala hakuna hospitali wala hakuna famasi. Kutoka kule tulipo ni kilomita 16 mpaka kufika hospitali ya Liganga ndio kupata huduma. Hakuna, yani hakuna chochote. Tuna uchungu Kuambiwa kwamba mtoto wetu akazikwa manispaa wakati tumeacha manispaa Dar es Salaam kuja kumzika makaburi ya nyumbani. Na hatuna mpango mji wote unaoonyesha, yani hakuna miundombinu, ndio uchungu tulionao. Halafu hakuna uongozi ulioshirikiana na sisi. Sisi tunaomba kujua haki yetu iko wapi kwa sababu tumechoka. Na juzi wiki iliyopita tumezika kwamba panaangaliwa watu wa aina tofauti na tofauti. Tunataka tupate haki yetu leo. Mama Samia alipo atuone, atupe haki yetu. Tumemaliza. Tunataka mwili tukazike, kaburi tumeshachimba.
Mheshimiwa, tangu mwezi wa ngapi Januari tumezika watu 12 tukiwa ndani ya hii Usa River. Leo tumesafirisha mtoto wetu kutoka Dar. Leo tumefuata mwili, eti mwili umezuiliwa. Tunaambiwa tukazike kanisani. Kama asali kanisani, wamemshika mjomba wa marehemu na mama wa marehemu wameweka ndani. Eti hiyo ni haki? Tunaomba tujue haki yetu. Tunaomba mkuu wa mkoa alikuja Usa River hii akasema kuanzia chini ya reli tunaruhusiwa kuzika. Leo wamekiuka sheria. Watu waambie kuna nini nyuma ya pazia, watu waambie kuna nini. Tunaomba Samia atusikilize.
Amefariki lini?
Amefariki Jumatatu. Watu wameondoka Jumatatu asubuhi wakaenda Dar es Salaam, wamesafirisha mwili wakaja wakauweka mochari Leganga. Tumekuja kukaa kikao kwa ajili ya maandalizi ya msiba. Tayari asubuhi leo ndo kaburi limechimbwa, tukaondoka kufuata mwili.
Kila kitu tumeshachimba
Kufuata mwili hauende kuzikwa.
na mwili umeshaandaliwa.
Tukazike wapi? Manispaa. Tukawaambia kwa sababu gani? Na juzi tumezika hapa pembeni ya lami, hata mkienda sasa hivi tukawaonyeshe maua hayajanyauka. Tumezika hapa. Sisi tunapotoka kule Leki Tatu huko chini ni porini, kilomita labda kufika Leganga. Leo sisi haturuhusiwi kuzika. Eti mheshimiwa, nini tunachonyanyasiwa? Ndivyo wanavyofanya, wanaangalia hadhi za watu. Alafu tunaomba uongozi kuanzia wa chini watupe kuna nini, kuna tatizo gani? Na sisi tunavyonyimwa kuzika kwenye viwanja tulivyovikuta vya mababu na mababu, kuna tatizo gani? Mtu ananunua kiwanja chake, amejenga, anazika familia yake, haruhusiwi kuzika, ni manispaa. Wanategemea kufanyaje huko? Ni kwa sababu gani? Wakati viongozi wanakufa wanaenda kuzikwa kwao, sisi tu hatutaki kuzikwa, na hamna kielelezo kinachoonyesha mamlaka, hamna. Hatuna barabara, hatuna umeme, maji ni ya majarubani tunakunywa yenye dawa Roundup ndio tunakunywa. Typhoid imekuwa ndio mziki wa Leki Tatu na Manyatta. Tunaomba kuanzia sasa tupate haki yetu, watu wache tuzike. Pili, tunaomba Manyatta na Leki Tatu turudishe kata ya Pole ambapo tulikuwa tangu mwanzo. USA imetushinda, wakae jinsi walivyo.
Hamkupewa taarifa zozote awali au hamjawahi kupewa elimu kwamba hapa ni manispaa?
Walishatoa mwanzo lakini wameshindwa kufanya manispaa, hamna miundombinu, ndio maana wameruhusu watu wamezikwa. Lakini wakwetu tu wale wamekuwa manispaa. Ni kwa sababu gani?
Imeumiza kivipi sasa?
Imeumiza kwa sababu tumetumia gharama sio chini ya milioni 2 kufuata mwili da. Tumeleta, tumeweka mochwari, tumeenda kuandaa taratibu za mazishi. Tumerudi, tumeomba vijana wanachimba, tayari imekuwa, tumerudi mochwari, tunakuta mwili unazuiliwa. Kwa nini wanatutesa kiasi hicho? Na juzi tumezika wiki iliyopita, hata mkienda sasa hivi tukawaonyeshe kaburi liko hapo.
Mmefika sasa hapa, hatima yenu ni
Tumesogezwa hapa, kuna viongozi wengine wameingia huko wapewe nani taratibu, ndio tunasubiri. Lakini kama hazitatoka taratibu zinazofaa, liwe liwalo mpaka kieleweke. Tuko hapa tupewe mwili tukazike, si hatutaki kesi. Tupewe tu mwili tukazike, si hatutaki kitu kingine. Ni mwili tu tukazike. Amani, haya majani ni amani, sio kitu kingine.
Tunakotokea jamani, mahali tunakotokea mpaka tunafika hapa, yaani mtatuonea huruma hata wenyewe. Mtu akifa pale, kipindi cha nyuma, mtu akifa pale ni kwamba marehemu akae hapo, watu wale ndo apelekwe. Hiyo ni haki? Na zamani kwa watu tunazika, watu wakishamaliza kuzika ndio watu wanafanya nini? Wanakula. Sasa hii sijajua kwamba ni mamlaka gani ya mji mdogo tunao kule. Sisi hatuna maji, sisi hatuna barabara, sisi hatuna umeme. Mkienda mahali tunakoishi sisi, mtatuonea huruma jamani, waandishi wa habari. Tunateseka kama vile sisi hatuna uongozi kwenye kijiji. Yaani kama viongozi wakishachaguliwa, mtu anaangalia kwake, hakuangalii wewe mwananchi. Unasikia eh? Hakuangalii mwananchi. Sisi tunataka hatima yetu kwamba sisi mpaka lini tutateseka wana Leki Tatu pamoja na wana Manyatta? Ni lini? Kwa sababu sisi ni Manyatta na Leki Tatu tu. Watu wengine wote wanazika maji ya chai. Juzi tumezika kijana hapa Uraki hapa. Uraki na pale Manyatta kule Manyatta ni wapi kuna mji? Eh? Tumezika. Hivi jamani, kwa nini sisi tunanyanyasika? Watu waambie tu hatima yetu kule kuna nini? Tuambie kuna nini nyuma ya pazia sisi. Tunataka sisi tujue kuna nini. Kama kuna kitu tujue. Tumechoka, tumechoka.
Tumechoka jamani, sisi tumechoka. Kila siku kusafirisha mwili, hiyo gharama. Binti ametoka Dar es Salaam, amekuja hapa apumzishwe salama. Hakuna. Ni sisi tunaambatana hivi jamani. Kwa nini? Mama Samia njoo jamani, Mama Samia njoo tuokoe. Makonda njoo tuokoe jamani. Sisi tunateseka jamani, wana Leki Tatu na Manyata tunateseka, tunateseka. Laiti mngejua jinsi tunavyoteseka, mngetuonea huruma. Mlima Sioni umeisha. Hatuna barabara, hatuna nini, lakini Mlima Sioni umefanya nini? Umeisha, udongo umeisha, kama vile hatuna mbinu, hatuna kitu cha kutusaidia. Lakini hii imeisha.
Mvua ikinyesha marehemu tuna.
Tunafanya nini? Hapa mtoto akiumua mgongoni mpaka ukapate barabara ni ng'ambo ya Doli. Ng'ambo sehemu inaitwa Doli kule ndio unapata umeweka mgongoni. Mtu akifa tunatengeneza vijana, tunaambia jamani tengenezeni pale. Hata mfukwe fukue, mchimbe makorongo mtu apite. Mtu aje agwe. Huya anasafirishwa. Ni nini? Mateso gani tunapata? Tunaombeni mateso yetu leo yaishe. Hapa leo yataisha. Hatutakubali tena mwili tena tupeleke manispaa. Tumechoka. Tumechoka jamani, tumechoka. Tunaomba hivi hata nyewe waandishi wa habari pamoja na Mama Samia, kwa sababu anatusikia sisi wananchi wa Mlima Sioni pamoja na Manyata. Atusikie sisi. Kwa nini tunateseka hivi? Hebu ingekuja hapa tuangalie tunavyoteseka. Wamama wanateseka. Sisi ni ndo ukiona mali tunakwenda kuchota maji. Mwandishi wa habari utacheka. Utukane kukuonyesha mali tunachota maji chemchemu. Na tuna viongozi wako ndani ya kijiji lakini hawatingishiki. Tunapiga msafara na yeye kwenye maji, kwenye bomba. Mtoni, yale anayetoka pale huu mto tunayechota pale Tengeru ndo tunakunywa mto Malala. Mto Tengeru ndo tunakunywa, yanatoka hapa hospitali ya Tengeru. Sasa sisi tuna haki gani? Sisi tuna nani gani? Sisi sio wananchi kama wananchi wengine. Mbona wananchi wengine wanahudumiwa, sisi wana Leki Tatu na Manyata sisi hatuhudumiwi? Manispaa gani ya vitongoji viwili? Manyata tu na Leki Tatu. Ukienda Kikwa kule wanazika. Ukienda hapa Marono wanazika. Hapa Majachai wanazika. Hapa Uraki wanazika. Ni nini sisi? Sisi kwa vile hatuna maendeleo. Tunavyosikia sisi tulivyoondoka kule, tumeambiwa baba mama amewekwa ndani, bibi yake amewekwa ndani kwa sababu ule mtoto kalelewa na bibi yake. Yule mtoto kalelewa na bibi yake, kasomea shule ya Manyata, kamaliza na pia kasomea sekondari hapa Dipu. Unasikia? Kwa hiyo Leki Tatu. Kwa hiyo ina maana yule mtoto ni wa nyumbani. Kwa hiyo kule alikuwa anatafuta, baada ya kupata sasa hiyo nani aliyopata hali ya kifo. Hali to sasa. Nani mtoto? Tunakaa sisi ni kuhangaika hivi, tunamwacha mtoto mochari anaumia tangia wapi? Jamani, tunaomba. Mtoto wake ni wa kwanza yule mama wa marehemu, lakini mama amewekwa ndani. Hatujui. Kila siku tunazika. Na hapa mtu unaambiwa ukizika kwa lazima unashtakiwa na halmashauri, hela inatoka. Ila hizo hela zinafanya nini? Zinatengeneza barabara? Hakuna. Zinatengeneza nini? Hakuna kitu chochote. Yaani tunaomba waandishi wa habari siku moja mje hata pale Leki Tatu na Manyata mkaangalie. Ni kicha, sisi tuko kwenye vichaka. Sisi tuko kwenye vichaka, na kuambia mwandishi wa habari, sisi tuko kwenye vichaka. Sisi hatunaga uongozi.
Kupitia mawasiliano ya simu, afisa ardhi wa wilaya Arumeru Bwana Leonard Mpanju ametoa ufafanuzi wa kina kuhusu utaratibu mpya wa mazishi katika maeneo yaliyopandishwa hadhi, akisisitiza kuwa taratibu hizo zinalenga kupanga miji kwa usahihi na kulinda afya ya jamii.
Na sheria ndogo ndogo za mamlaka za miji zinazoongoza utaratibu wa kuzika. Kwa mamlaka ya mji kuna eneo maalum la kuzika. Sasa kama mipango miji ipo na imeshapanga eneo ni kwa ajili ya makazi, ni kwa ajili ya biashara, ni kwa ajili ya viwanda, ni kwa ajili ya taasisi labda mbalimbali, sio matumizi ya kuzika. Maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kuzika yapo, na tuna takriban ekari 10 kwenye mamlaka hii ya Usa River, na wananchi wote wameshaelekezwa na wanajua. Tatizo linalokuja ni kwamba wana ile hali ya kimila kwamba hawataki kukubali mabadiliko, hawataki kukubali kwamba tayari huu ni mji, kwa hiyo wakubaliane na mabadiliko. Wanaleta sera au wanaleta masuala ya kimila kwamba lazima azikwe mtu hata kiwanja unakuta ni 20 kwa 20 wanang'ang'ana kuzika. Eneo unakuta ni 40 kwa kwa 20 wanang'ang'ana kuzika, kitu ambacho kinapunguza thamani sana ya ardhi yao. Mtu unakuta ardhi ambayo ingekuwa ingesaidia vizazi vijavyo, unakuta mtu kazika hilo eneo, hata kama ana asset ya bilioni 1 haliwezi hata kupokelewa benki kwamba apate mkopo, kisa kuna kaburi hapo. Yeye mwenyewe hawezi kutransfer kwa mtu mwingine, kuhamisha umiliki kwa mtu mwingine anayetaka kununua, kwa sababu mzazi wake labda ndugu zake walizika hapo. Sasa hiyo haiwanufaishi wananchi kiuchumi, na ndio maana serikali ikatenga maeneo maalum ya kuzika ambao tumetenga takriban ekari 10, na wananchi wengine wote wanaenda kuzika hapo. Ni wachache tu ambao wanataka kukaidi na kuonyesha kwamba wao hawawezi kubadilika.
Sawa, unasema wananchi wameelekezwa, nani ambao wameelekeza? Maana inaonekana wananchi kama hawana elimu kabisa na swala hilo.
Wananchi wana elimu na mamlaka imewaelekeza, na wanakuja hadi ofisini kwetu, tunatoa elimu. Kila Jumanne huwa tunakutana nao wananchi wenye changamoto zozote, tunawapa elimu. Lakini kimsingi tunatumia njia zingine kutoa elimu, kwa maana ya kwamba hata media kama hii yako tunatoa elimu, kwa sababu sio mamlaka ya kwanza ambayo inatii sheria au ina sheria za kwamba kuna eneo maalum la kuzika. Jiji la Arusha hata mtu ukikuta ana ekari 5 huwezi kukuta anazika kwenye eneo lake pale, ataenda kwenye eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya maziko.
Kwa hiyo scenario ya leo mmeimalizaje baada ya wananchi kufika hapa ofisini kwenu? Mmekubaliana nini?
Scenario ya leo ni maelekezo ni yale yale tu kama wananchi wengine ambao wameelekezwa. Maeneo la kuzika lipo, kama labda wamekosa msaada mwingine tunaweza tukawapa msaada, lakini eneo la kuzika lipo na wameelekezwa wakazike katika eneo ambalo serikali imetenga. Hilo siwezi kulisemea, kama lipo sijawahi kulipata mimi, labda kwenye mamlaka ambayo ishalipata, lakini kwetu sisi hatujawahi kuwa na double standard. Tunasimamia sheria kwa wote na wengi wengi wao. Tunaposema wananchi, nafikiri mwandishi hapo utofautishe. Wananchi unakuta ni wananchi watano, tuna generalize ni wananchi. Wananchi wametii sheria hizi toka miaka nenda rudi, toka 2007 mamlaka imeanzishwa.
Labda
Lakini wananchi, unaposema wananchi unaongelea watu wa sijui watano sita ambao wa wenyewe wakitoka mjini wanakaa Dar es Salaam, wanakaa wapi, wanakuja basi wanataka kumaintain ile culture ya kwamba wanamzika mtu wao kwenye eneo ambalo wamerithishwa eneo, yani utaikuta ni sifa za namna hiyo. Maendeleo yanapimwa wao wanavyosadiki, lakini maendeleo yanapimwa katika sekta mbalimbali. Ukiangalia sekta za afya, ukiangalia serikali imewekeza katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu, sekta ya kila aina, na wao ndio changamoto ya sisi kuanza kupanga mji, kwa sababu maendeleo yamekuja, idadi ya watu imeongezeka na shughuli za uchumi zimeongezeka. Ardhi waliokuwa wanaimiliki, mtu mmoja alikuwa anamiliki eka 5, eka 10, sasa hivi wameshauza, wanamiliki square mita 620 kwa 20. Sasa unaweza ukasema maendeleo ya aina gani?
Hadi kamera za Jambo TV zinaondoka eneo hilo, wananchi walionekana wakianza kutawanyika baada ya taarifa rasmi kutolewa kuwa marehemu huyo atazikwa katika kanisa moja ambalo alikuwa akisali, ambapo baadhi ya ndugu walisharidhia mazishi yafanyike hapo na kibali kilikuwa kimeshatolewa na mamlaka husika. Kutoka hapa wilayani Arumeru mkoani Arusha, mimi ni Baraka Lucas wa Jambo TV.